Mipaka yote hii kwamba yeye ni muhimili wa Bunge, lakini yuko Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Samia Suluhu Hassan. Hili analijua. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nitashuka, tutakwenda kusikiliza kiapo, alafu baada ya hapo waheshimiwa wabunge tutamsindikiza Mheshimiwa Spika, lakini sisi tutulie humu ndani ili baadaye Mheshimiwa Spika atakuja kumalizia mambo yake. Na mimi kwa hapa cheo changu kimefutwa.
Mimi Tulia Ackson naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na mtazamaji wa Bunge TV, unafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa bungeni Dodoma. Sasa ni rasmi, Daktari Tulia Ackson ndiye spika mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi uliofanyika hivi punde ulioshirikisha jumla ya wagombea 9 kutoka vyama tofauti tofauti. Lakini katika matokeo ambayo yametangazwa hivi punde na mwenyekiti wa uchaguzi Mheshimiwa William Lukuvi ni kwamba Dr. Tulia Ackson ndiye mshindi mara baada ya kuibuka kidedea kwa kupata kura 376 na kuwashinda wote ambao alishindana nao kutoka vyama vipatavyo 8. Kwa sasa ni pongezi tu mara baada ya kula kiapo Dr. Tulia Ackson kama spika mpya wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa mujibu wa maelezo ambayo aliyatoa awali mwenyekiti wa uchaguzi huu Mheshimiwa William Lukuvi ni kwamba atatoka nje ya bunge hili na atakaporejea sasa atakuwa katika vazi rasmi la spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ratiba nyingine zitaendelea. Anaweka historia kuwa mwanamke wa pili kushika nafasi hii ya juu katika chombo hiki kikubwa kabisa cha kutunga sheria, bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shununa Saidi, una lipi la kuzungumza katika hili?
Kubwa ni kama ulivyosema, Dr. Tulia Ackson anakuwa spika wa pili mwanamke na ni kijana, mwanamke kijana mwenye nguvu ya kuongoza bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikikurudisha tu nyuma pia tunajua pia alikuwepo spika mwingine Anne Makinda ambaye aliongoza bunge kuanzia Novemba 2010 hadi Novemba 2015. Tukiangazia maspika ambao wamewahi kuhudumu katika bunge la Jamhuri ya Muungano hadi sasa, spika huyu Dr. Tulia anakuwa spika wa saba, akitanguliwa na Chief Adam Sapi Mkwawa wakati Tanganyika inapata uhuru wake mwaka 61. Mkwawa alikuwa mbunge kwa takriban miaka 14, ndiye alikuwa mbunge wa muda mrefu zaidi kupita wengine. Akafuatiwa na Chief Erasto Mang'enya, Pius Msekwa, ambaye Msekwa alikuwa bungeni kabla uhuru akiwa naibu katibu wa bunge na baadaye kuja kuwa mbunge wa Ukerewe, na wakati anachaguliwa kuwa spika tayari alikuwa na uzoefu wa zaidi ya miaka 30 ndani ya taasisi hii ya bunge.
Samuel Senta akafuatia na baadaye akafuatia Anne Makinda na Spika Job Ndugai ambaye alijiuzulu hapo Januari 6. Hivyo ndivyo maspika ambao wamehudumu katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu uhuru. Na naona tayari spika wa Bunge la Jamhuri ambaye amechaguliwa hivi punde tu, ambaye ameshinda kwa kura 376 anaingia, na tusikilize.
Naam, ni kweli Shinuna Saidi, kwa sasa mshindi wa kiti cha spika Dr. Tulia Ackson ambaye tayari ameshaapa kuwa spika mpya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa anaingia rasmi kama spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si naibu spika tena kama mlivyozoea. Kwa sasa ndiye rasmi spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaingia sasa katika bunge hili akisindikizwa na mbeba siwa pamoja na wasaidizi wake. Hapa nikukumbushe tu, katika wale ambao walishindana nao ambao ni wagombea 8, hakuna hata mmoja Shinuna Saidi aliyepata kura. Kura zote 376 zimekwenda kwa Dr. Tulia Ackson, spika wa sasa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja kwa moja kuwa tayari amesha fika hapa ndani ya ukumbi huu wa bunge. Hebu tusikilize kinachoendelea kwa sasa.
Mheshimiwa, tukae. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Katibu.